Ardhi inaendeleza mikakati ya kuwafikisha wamiliki milioni 3 wa ardhi wanaodaiwa kukwepa ulipaji kodi ya pango la ardhi, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 1 inatarajiwa kukusanywa kutoka kwa wamiliki hao. Aidha, wizara hiyo inatoa onyo kali kwa wale wanaokiuka maagizo ya kutii sheria kuwa hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Taarifa kamili na Daisy Opar.
Katika awamu ya kwanza ya operesheni inayolenga kuwafikisha mahakamani wamiliki wa ardhi wanaokiuka masharti ya umiliki na ulipaji kodi ya pango la ardhi, takriban watu 116 wamefikishwa katika mahakama ya idara ya ardhi mkoani Mwanza.
Dhidi ya Abidi Yusuf, Tumbo Boniface na Yohana Masasi.
Mmoja baada ya mwingine akisomewa faili lake. Watuhumiwa hao wanadaiwa kuwa wadaiwa sugu kwa kuwa na malimbikizi ya zaidi ya miaka 2.
Madeni yao ni makubwa. Kuna wengine wamefika mpaka madeni ya milioni 300 ambazo hizo ni nyingi kwa kweli, kwa hasa ukizingatia kwamba kodi ya pango la ardhi pia inachangia katika pato la taifa.
Sharti la kwanza la umiliki wa ardhi ni kulipa kodi, lakini imebainika kuwa wengi wamekosa ufahamu juu ya swala hilo. Basi fungu la 50 ya sheria ya 4 ya ardhi ya mwaka 1999 inatoa maelezo ya mdaiwa wa kodi ya ardhi kufikishwa mahakamani.
Tofauti yake kubwa iliyopo ni kwamba kodi ya pango la ardhi inalipwa kila mwaka kwa mmiliki yoyote wa kipande cha ardhi ambacho kimepimwa na akamilikishwa kwa kuwa na nyaraka halali za kisheria. Kodi ya jengo inatozwa kwa mmiliki yoyote wa jengo, iwe ni eneo ambalo limepimwa ama ambalo halijapimwa.
Zaidi ya watu milioni 3 zikijumuishwa taasisi au idara zinazomiliki ardhi ni walengwa katika operesheni hii ambayo inaendelea. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inasisitiza kuwa malipo ya ardhi ni njia mojawapo ya kuokoa takriban shilingi bilioni 1 mkoani Mwanza. Kutolipa kodi kulingana na sheria ni ukiukaji wa masharti ya umiliki wa ardhi na huenda mmiliki akafutiwa miliki yake. Daisy Opar, Star TV, Mwanza.